Mm.
Kwa majina naitwa Afande Selina, natoka ofisi ya dawati na jinsia.
Mm.
Nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu inayohusu masuala yote ya unyanyasaji wa kijinsia. Na leo tuna mada ambayo inayosema namna wazazi wanavyoweza kushirikiana katika malezi ya watoto au mtoto. Tunaposema kwamba mtoto anatakiwa apatiwe malezi yaliyo bora. Wazazi wanapokuwa pamoja, kwamba baba na mama, hao ndio wana jukumu katika kumlea yule mtoto.
Mm.
Mtoto anatakiwa apatiwe malezi bora hata kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa, mtoto anatakiwa apate malezi bora. Siku zote tunasema kwamba hakuna mfumo maalum wa malezi. Watoto na familia au jamii ndio wana jukumu ya kuhakikisha watoto wanalea katika maadili au malezi gani ambayo wanaweza watoto kuyafuata. Sasa basi, tunaangalia mambo muhimu katika malezi ya watoto au mtoto. Mfumo maalum wa maisha, malezi, kumuelewa mtoto kuwa mfano mzuri. Mfano mzuri kivipi? Tunasema kumuelewa mtoto kuwa mfano mzuri. Yaani unavomlea mtoto wako unatakiwa umlee katika maadili yote, umwangalie, ujue kwamba mtoto anacheza na nani na rafiki yake ni nani. Sio unamwacha mtoto tu anaenda kucheza, anarudi mwenyewe kama kuku wa kienyeji anavyoenda kujitafutia chakula na kurudi yeye mwenyewe. Hapana, maisha sasa hivi ni maisha yamekuwa sio maisha mazuri, kwa sababu kuna watu wazima wanahitaji kuwafanyia watoto vitendo ambavyo havistahili kuwafanyia watoto, haswa haswa ili wimbi ambalo lililoibuka kuhusu masuala ya ukatili. Kwa hiyo ni vizuri mzazi au mlezi kuwa karibu na mtoto na ufahamu kwamba mtoto wangu kwa sasa hivi anapenda nini, au mtoto anatakiwa apendwe kwa dhati. Malezi ya mtoto ni muhimu sana kumsaidia au kupambana na maisha yake ya hapo baadaye. Unapomlea mtoto wako katika mazingira mazuri, mazingira ya furaha, mazingira ya amani, hata hapo baadaye mtoto atakapokuwa, atakuwa naye na maisha yake, atapokuwa na maisha yake na familia yake, na ile familia atailea kwa hali na mali, yani kwa upendo ule alioonyeshwa na wazazi wake, na yeye ndipo atakapolea ile familia katika hali nzuri. Kwa hiyo wazazi walezi, na waasa kabisa katika kipindi hiki tupende kuwalea watoto wetu katika maadili mema. Kama wewe ni unaenda kanisani, mpeleke mtoto wako kanisani. Kama unaenda msikitini, mpeleke mtoto wako msikitini. Usiache tu mzazi usipoonesha kwamba wewe ni dini gani unaenda kusali, na mtoto anaweza akapotea. Kwa hiyo tusiwapoteze watoto katika maadili hayo, watoto tuwaoneshe njia ambazo zinazopasa kuwaonesha. Swala lingine ambalo ni swala muhimu sana tunazungumzia, tunasema kumtenga mtoto au watoto. Hapa tunaposema kumtenga mtoto, tunataka tumtenge mtoto akiwa na tabia njema, yani baadaye yeye ajitegemee. Siku zote jamii kuwa karibu na mtoto, watoto wako. Mtoto wako unaweza ukacheza naye, ukaongea naye, ukawa naye karibu ili kumfundisha maadili ambayo jamii inahitaji kwa muda huu. Na mtoto anatakiwa asikilizwe. Sio mtoto anakueleza hivi na hivi, wewe mzazi upo busy au unafoka. Msikilize mtoto anaeleza kitu gani. Kwa sababu mtoto unapomjengea ule ukaribu, hata mtoto akifanyia kitendo chochote cha ukatili, yule mtoto atakuwa alizaa kwako, atakuwa wazi kukueleza kwamba leo mama, baba nimekutana na 1 2 3. Lakini mtoto akitaka kukueleza wewe unamfokea, iko kinakuwa sio kitendo kizuri na wala sio kitendo cha kujenga. Kwa hiyo tunaasa wanajamii wote wa mkoa wetu wa Katavi wawalee watoto wao katika maadili mema, katika mazingira ambayo mtoto anaweza kukua na kujitambua, hapo baadaye akajitegemea yeye kama yeye. Mara nyingi inakuwa ni ngumu mtoto katika tabia fulani, kwa sababu anapokuwa na kuwasiliana na watu wengine kumfundisha mambo sio mazuri.
Kwa hiyo wazazi tuwe karibu na familia yetu, tuwe karibu na watoto ili tuwafundishe mambo yaliyo mazuri kwao. Kwa sababu watoto wetu kwa sasa hivi tunavyowalea, mtoto anajifunza kutokana na mzazi wake, anajifunza kutokana na mlezi wake anayoyafanya. Hapo baadaye mtoto na yeye, kama mzazi unafanya mambo ambayo hayastahili, na mtoto hapo baadaye atafanya mambo yale ambayo hayastahili, atasema niliona kwa baba, baba anafanya hivi, ni kitendo ambacho sio kizuri. Kwa hiyo baba tuwe na tabia nzuri, watoto wote wanaiga kutoka kwa wazazi wao au mlezi wake, mtoto ndipo anapoiga. Kwa hiyo tuwape watoto njia ambayo inayopasa au tuwalee katika njia inayopasa wao baadaye kuja kujitegemea.
Sawa, labda umezungumzia kwenye swala zima la namna gani mtoto anaweza akalelewa kuepukana na vitendo vya ukatili. Hali ya ukatili kwa mkoa wetu wa Katavi ipoje?
Hali ya ukatili kwa sasa hivi kwa mkoa wetu wa Katavi kwa kweli imepungua. Imepungua kutokana na elimu ambayo tunaitoa. Tunatoa sana elimu mashuleni, kwenye redio, sehemu mbalimbali tunapita kwa ajili ya kutoa elimu za ukatili. Hizi elimu za ukatili tunazitoa sana kwa mkoa wetu wa Katavi. Na mwananchi yoyote atakayeona tendo lolote la kikatili asisite kupiga namba yetu ya simu ambayo ni 116 au kufika kituo cha polisi cha zamani karibu na Buzogwe kuleta taarifa yoyote inayohusu masuala ya ukatili. Tunawakaribisha sana. Tunatamani hizo taarifa za ukatili zije kwa muda mwafaka na sisi tuifanyie kazi kwa muda mwafaka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.